Mimi na Mheshimiwa Ridwan tumeteta pale na tumethubutu kusema tuko tayari walau kidogo kidogo kuanza kuona namna iliyokuwa bora zaidi ya kuweza kuyaweka majambo haya katika utaratibu uliokuwa wa kisasa na wenye kuweza kutuletea tija zaidi. Nisirejee maneno, nimalizie kwa kusema kwanza ningeomba wazee wangu Sheikh Mahmud na Sharif Saleh na wengine, Sharif Abul Hassan na kakaangu Sheikh Hatib, mimi ninasema kwanza tuanze kufikiri namna kasida zile zitakavyowekwa katika utaratibu uliokuwa mzuri. Inawezekana nakosea, lakini ninyi mtajua namna iliyokuwa bora zaidi. Birasulillah walbadawi ni kasida nzuri sana na nyoyo zimefurahika. Sisi wote tumeimba huko madrasani, kila mmoja anaipenda, akiisikia anaipenda kuiimba kasida ile. Kwa hivyo itafutwe watu mahiri wazuri, waandaliwe vizuri, si gharama kubwa sana katika hali za kileo. Waandae, waende, wasitoke sana katika mifumo ambayo yeye mwenyewe akiiridhia, alafu tuirekodi vizuri, kisha pia zinaweza zikawa ni chanzo cha kipato cha kufanya zile harakati ambazo yeye akizifanya, wale wanaoziendeleza waweze kuzipatia nguvu. Ili la kwanza kabisa. Na siku hizi kuingia studio si kazi kubwa sana, maana ziko nyingi sana. Ni kuwatafuta tu wafasaha, wakaridhiwa na wakubwa, kisha wakaenda kuifanya kazi nzuri. Tunaona kasida nyingi TBC, wapi wapi, nisameheni, nyingine hazina kichwa wala miguu. Maanake unakuwa unajiuliza hapa kusudio lilikuwa nini hasa? Kuburudisha tu ama walikuwa wanataka nini? Nimeomba radhi kwanza, inawezekana nikawa nimechupa kusema jambo lisilokuwa na liwezo nalo, lakini nimesema katika hisia zangu, maana mimi mwenyewe ni mwana madrasa pia. Alhamdulillah, katika malezi niliyoyapata nimepitia huko, na hapa nimemsikia Babdeo anatania juu ya mikwaju, na kwa kweli mikwaju ndio iliyotufikisha mahala hapa. Alhamdulillah, isingekuwa mikwaju sidhani kama tungelikuwa walau tuna maneno mawili matatu ya kusema.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.